Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أنه أدى الأمانة وبلغ رسالته ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين آمين. أما بعد، baada hayo usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahili kabisa mwanzo kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Ikiwa tupo katika kituo ambacho ni muhimu sana kwetu sisi, kituo hichi, kituo cha dunia, ndiyo kituo ambacho muhimu sana kutumia aliye muumini ili afanye mazuri ambayo yatamfaa baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Endapo mtu katumia vibaya kituo hichi, ni kwamba kala hasara iliyo kubwa kubwa kabisa, hasara ambayo si rahisi kabisa, kama labda atafanya, alikuwa na mtaji wa biashara alipata hasara, labda atakwenda kwa mwingine ili afanye biashara, hakuna kabisa. Bali ni kwamba ikimtoka nafasi hii aliyokuwa nayo hivi sasa ya kuishi katika ulimwengu huu, basi akiondoka ndo kaondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii rangi ya mtu wala cheo chake wala wadhifa wake aliokuwa nao wote kabisa, wala kabila lake alilokuwa nalo, bali Allah kipimo chake anachopima kwa waja wake ni ucha Mungu tu. Hichi ndio kipimo ambacho Allah anachopima kwa waja wake kabisa. Siku moja miongoni mwa siku, kuna mwanafunzi mmoja aliota ndoto. Ndoto hii ilibidi amsimulie mwalimu wake. Aliota ya kwamba yeye pale alipo kalala, baada ya kulala hatimaye kafukuzwa sasa na simba. Simba anamfukuza mbio nyingi sana kwa kweli. Baada ya kumfukuza, ilibidi afika sehemu sasa mbele kuna shimo, ilibidi Akaingia ndani ya shimo lile ili kumkimbia simba yule ambaye anamfukuza. Baadaye katika shimo lile hakufika chini, bali katikati ya shimo palikuwa pana mzizi. Ule mzizi ilibidi akae kitako, hakufika chini, bali alikaa juu ya mzizi pale, katulia kabisa. Anatupa jicho upande wa kulia, kuna panya mweusi anatafuna ule mzizi ule ambao aliokalia yeye. Anatupa kushoto kwake, anamkuta kuna panya mweupe, naye vile vile anakula ule mzizi aliokalia ule. Kwa hivyo panya mweusi anakula upande mmoja na mweusi vile vile anakula upande mmoja. Anatama chini, anamkuta chatu kafumbua domo, anamsubiri tu. Jamaa anakula mti yule, anajua huu na mkimalizika huyo ataanguka, ataingia. Kwa hiyo kaeka domo wazi chatu pale, anamsubiri tu ili apate kummeza. Hatimaye vile vile ilibidi sasa akaona juu kuna kitu kinatoja toja. Kitu gani hichi? Akapeleka mkono akaramba, ni asali. Basi alipoona asali sasa utamu mkolea, hivi sasa akafungua kinywa, kajisahau kama pale alipo kule chini kuna chatu anamsubiri, kasahau sasa, kafungua kinywa chake pale alipo, ana nini? Anakunywa asali. Hatimaye akazinduka. Ilibidi alipompelekea mwalimu wake akamwambia, hebu mwalimu, hii ndoto hii nataka unitafsirie ina maana gani? Hebu niambie sasa. Basi pale pale ilibidi sasa akamwambia, nikupe siri ya ndoto yako. Akamwambia yule simba alikuwa anakufukuza yule sio simba, bali yale mauti yale yanakufukuza. Mauti yanakuja kidogo kidogo, kila siku zikiendelea, naam, yanakufukuza, yanakuta lini yatakukamata, yanakufukuza. Akamwambia na yule panya mweusi ambaye anakula mzizi uliokalia kitako, anamwambia yule ni usiku ule, na panya mweupe ni mchana ambao tunaona usiku na mchana, na ule mzizi aliokalia ndio uhai wake. Kwa hiyo sasa usiku na mchana inakula uhai wetu wa duniani huu, usiku mchana, usiku. Naam. Akamwambia na yule ambaye yuko chini pale, chatu anakusubiri, anamwambia ile kaburi lile la kusubiri. Unajua anajua wazi kwamba naam, kuendelea kula kwao mti ule panya mweusi na mweupe, naam, wanajua wazi kuna siku utadondoka, yuko tayari kusubiri. Kwa hivyo kila mtu kaburi linamsubiri hivi sasa. Na akamwambia ile asali uliokuwa pale unaweka mkono kwa uko tamu, sasa kuna bora upeleke kinywa chako ufumbue. Akaambia naam, ile dunia ile sasa kaulisahau, ukaona utamu umekolea, utamu umekolea, hatimaye utashindwa kufanya mazuri, hatimaye panya mweusi na mweupe wakala uhai wako kwenda kule Munguni. Kwa leo inshallah tuzungumzia na habari ya tafakkur fi khalqi llahi ta'ala, fikra au tafakuri ya kufikiria kuhusiana na maumbile ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho katika jamii ya leo kimekosekana kweli kweli, hakipo katika jamii ya leo. Mtu kukaa akatafakari vipi Mwenyezi Mungu kaumba ulimwengu, hamna kabisa, kwamba watu wanaishi asubuhi, jioni, wameamka, wamelala basi. Lakini mtu kwa tafakuri kwanza akaangalia maumbile ya Mwenyezi Mungu, anamwona Mchina kaendelea sana, mzungu kaendelea sana, kaendelea kweli kweli huyu. Basi tega sikio kwa muda mdogo, umtizame Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyebingwa wa mabingwa, kayafanya mambo ya kimaajabu kweli kweli, ambayo leo inshallah tutazungumza kidogo tu ili yaone. I'lam, jua ndugu yangu Muislam, anna kulla ma fil wujudi, kila ambacho chenye kupatikana katika ulimwengu huu, mimma kile ambacho si Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, fahuwa fi'lullahi, basi hicho utambue kwamba ni kitendo cha Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho tukiona asiyekuwa Allah, utakachokiona basi naam, ujue kwamba hicho muumbaji wake ni Allah, sio mwingine. Chochote kile utakachokiona.
Anasema wa kula dharratin, na kila dhara, mina dharrati, miongoni mwa dharra zile ndogo ndogo zote kabisa, basi ujue wazi kwamba hivi ni miongoni ambao maajabu kabisa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hivi fafihima, ndani ya vitu hivyo ajaibun, kuna maajabu kweli kweli, wa gharaibi, na mambo mageni sana kweli kweli, si ya kawaida. Tadhharu, hudhihirisha mambo hayo, biha hikmatallahi, hikmatullahi, hikma Mwenyezi Mungu, wa qudratihi, na uwezo wake, wa jalalihi, na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani alivyoumba viumbe hivyo, wa adhamatihi, na ukubwa wake. Basi akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqad warada alquran, hakika pamepokelewa katika Quran Karim, bilhathi, katika swala zima la kutiliwa mkazo, ala tafakkuri, juu ya watu kutafakuri, fi hadhihi alayati, katika hizi aya mbalimbali, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin liulil albab. Mwenyezi Mungu asema hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake vyote, mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili, ni na kutofautiana usiku na mchana, kwamba kuna usiku unakuja, mchana kuja. Hebu niambie, kuna siku gani uliomwona malaika kwamba leo anaweka sasa pale, imefika wakati anaondosha mbingu ya usiku anaweka ya mchana? Ni mambo tu ambayo fika wakati unajua linatua. Tena kimajabu ni kwamba jua tumeliona asubuhi limechomoza huku mashariki, limetua magharibi. Asubuhi yake twalikuta tena liko mashariki, limetoka saa ngapi huku magharibi likaenda mashariki? Haya ni tafakuri ya kuona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani Allah alivyoumba mambo kama haya. Basi anasema kuumbwa mbingu na ardhi, kutofautiana usiku na mchana, anasema hii ni dalili kwa wale ambao liul albabe, wale ambao wenye akili. Basi falanadhkuru, tutaje kidogo kaifia tafakuri, kuhusiana na kutafakuri kidogo, namna kutafakari fi baadhi alayati, katika baadhi ya aya. Famin ayatihi, na katika aya hizo anasema al-insanu, huyu mwanadamu huyu, al-makhluq, mwenye kuumbwa, min nutfa, kaumbwa kutoka nini? Na nutfa. Wa aqrabu shay'in, na kitu cha karibu zaidi, ilaika, kwa kweye, nafsuka, ni nafsi yako mwenyewe. Wa fika min almajaibi, na anasema katika kwa kuna nini? Kuna nini? Maajabu makubwa sana kwa kweli. Min alajaibi, kuna maajabu ambayo makubwa sana, dalalata, yenye kutoa dalili, ala azmatillahi, juu ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, falyanzuril insanu mimma khuliq, basi niajiangalie mwanadamu kwa kitu gani imeumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kwa maji yenye kuchupa chupa. Kwa hivyo haya maji kidogo tuiangalie leo yakoje maji haya, mpaka fika wakati Allah kwa nguvu zake akamtoa mwanadamu kabisa. Basi nasema faya man huwa ghafilun, ewe ambaye uliokafilika, an nafsihi, kuhusiana na nafsi yako, nafsi yake mtu kafilika nao kabisa, wajahilu biha, na akawa mjinga aifahamu nafsi yake. Kaifa tatmau fi ma'rifati, vipi utajua wewe kujua maarifa ya kitu kingine ghairika, siku mwenyewe kwanza, wewe mwanzo mwenyewe kwanza ujiangalie. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsiruna, hivyo hamuoni nyie ndani ya nafsi zenu hamuoni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiumba nafsi yake mtu ikoje, ilikuwa wapi mwanzo? Ukimuuliza mtu miaka 50 iliyopita nyuma, una miaka 50, kabla miaka 50 wapi ulikuwepo? Ni dalili tosha kwamba yeye anaweza akaona kwamba aliyefanya haya ni makubwa kweli kweli. Basi wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsiruna, hamuoni? Wa dhukira, pametajwa, annaka makhluqun, kwa mwanadamu mwenye kuumbwa, min nutfatin, kwa tone la maji, tena kadhiratun, machafu, maji ambayo ni machafu kweli kweli.
Faqala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kutila linsanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara. Anasema Allah, min ayi shay'in khalaqa, kwa kitu gani mwanadamu ameumbwa? Min nutfatin, kwa tone la manii, khalaqahu, amemuumba, faqaddarahu, kisha kamkadiria vile vile. Thumma sabila yassara, kisha vile vile akamfanyia njia nyepesi kabisa. Njia gani nyepesi? Wenye kutafsiri zungumza nyepesi ni ule wakati ambapo mama yaifungua wakati kimaajabu kabisa. Ukimtizama mtoto aliyokuwa ndani ya tumbo na vile vile pale ambapo alipopita utashangaa, huwezi kuamini kabisa. Kapita hapa kweli hapa? Kapita pale. Kapitaje pale? Pengine kaza mtu watatu au wanne, mwingine anatoa pale pale, anapita wa kwanza, anapita wa pili, anapita wa tatu, anapita wa nne. Nani anafanya kazi ile? Ni Allah peke yake ndio mfanyaji wa kazi ile. Yeye anataka mwanadamu, anamkumbusha ili ajifahamu yeye ni nani, yeye kwake ni nani. Allah kabisa kabisa hatujampa cheo chake. Allah katufanyia makubwa kweli kweli, makubwa sana kweli kweli, kiasi ambacho anapotoa amri Allah ilikuwa tuwe tayari pale pale kuikubali, lakini kwa sababu hatumuelewi Allah, hatukai tukafikiria wapi tulikuwepo na hivi tuko wapi kabisa kabisa. Waqala taala, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa min ayatihi, na katika aya zake, an khalaqa lakum, an khalaqakum, ni kukuumbeni ninyi, min turabi, kutokana na mchanga, fa idha antum basharun tantashirun. Hatimaye sasa anasema mmekuwa binadamu wengi, tupo wengi sana kweli kweli. Kaanza kumuumba Adam na Hawa, hatimaye ulimwengu hivi sasa umejaa watu wengi kweli kweli. Mletaji nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema namna ambavyo ilivyotajwa nutfa, ukiangalia ni mara nyingi sana kweli kweli. Anasema takriru dhikru nutfa, kurejewa rejewa sana kila pala nutfa nutfa. Ukiangalia Qur'an Al-Karim kuna sehemu si zaidi ya 10 pengine zimetaja neno nutfa nutfa. Ukiangalia anasema lengo fatakriru dhikru nutfa, anasema kuzungumza kutajwa neno hili an-nutfa fil kitabi al-azizi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, laisa liyusma lafdhuhu, haikuwa kwamba ilikuwa watu wasikilize tu tamshi lake nutfa, wayutraku tafakkuri, kisha watu waache kufikiria fi maanahu, maana yake sivyo kabisa, bali ni kwamba mtu alikuwa afikirie. Sasa fandhur, angalia ndugu yangu, alana, hivi sasa, ila nutfa, piga picha hivi sasa yaone kama manii yako pale, yale maji machafu yapigie picha kwamba yako pale sasa. Wa hiya qataratun min almai, anasema haya ni tone la maji, qatratun, lilokuwa chafu kabisa. Lau tarakta, lau taliwacha hili saatan, saa moja tu, liyadhribaha alhawau, kwamba lipigwe na hewa, limetoka ije hewa pale ipige katika maji machafu, fasaddat, litakauka, litaharibika, wa antanat, na litanuka. Sasa litanuka kweli kweli, yale yale maji ambayo ndio chanzo mwanadamu ambaye anafika kati anamtunia mwanadamu mwenzake, anamwambia unajua mimi nani mimi? Unajua nani mimi? Anamwambia utakwenda kulala ndani sasa hivi. Ala, unasikia nalala nje mimi kwani? Lini nalala nje? Nalala nyumbani kwa kitanda changu cha futi 6 kwa 6. Anamtisha kwa mtu ambaye labda sasa na yeye chanzo chake naye hakuna tofauti kabisa. Basi anasema lau utaacha maji yale saa moja tu likae pale, kisha uje upepo upige pale, basi litakauka, na kukauka kwake itatoka harufu, watu hawataitaka kabisa, wataambia ondoka, ondoka kabisa hapa, nisikuone kabisa, harufu yako mbaya kweli kweli. Kaifa, basi vipi, akhrajaha rabbul arbabi, ametoa bwana wa mabwana nani? Allah subhanahu wa ta'ala, fi sulbi, katika mgongo, wataraibi, na katika mifupa ya kifua kabisa. Vipi katoa maji yale? Katumia mbinu gani? Watu ambao duniani wanataka kutoa kitu, mpira tu ambao labda umepasuka, anataka kutoa, anatumia mashine maalum, Ili mpira ule autoe. Allah katumia mbinu gani mpaka maji yale yaliyojaa katika kifua na katika sehemu ya mgongo? Katumia mashine gani ambayo mpaka yakatoka? Hatimaye asema kisha wakaifa jamaa, na vipi kakushanya baina dhakari wal untha, baina mwanamke na mwanamume, vipi ilikuwaje? Kakushanya vipi hao maji yale? Hatimaye maji yale ikafika wakati sasa kaweka huyu mwanamke huyu mwana kinamna gani? Wa alka alfatan, kisha akaweka kuzoeana, wal mahabbata, na mapenzi, fi qulubihim, katika nyoyo zao. Wa kaifa qadahum, na vipi aliwaongoza wao, bisilsilati almahabbati, kwa kutumia silsili ya mapenzi, washahawati, na matamanio, ila katika kuelekea alijtimai, katika mkusanyiko wao baina mwanamke na mwanamume. Katumia nini? Ilibidi Allah atoe kitu maalum ampe mwanamume ili awe na hamu ya kukutana na mwanamke. Kaweka shaha maalum pale ili sasa awe mwanamume aweko mbali ili mpaka maji yale yatoke. Allah kaweka katika kitu ambacho cha mapenzi makubwa sana. Kisha anasema baada ya kuweka matamanio kwa mwanamume kiasi ambacho anapomuona tu mwanamke mwanamume, basi mambo yanabadilika. Mwanamume akimwona mwanamke katika sehemu ambazo kwamba hizi anapomuona sasa anabadilika kwa vingine, kiasi ambacho Allah baada ya kutokezea hayo istakhraja nutfata, Allah anatoa tone la manii min arrajuli, kwa mwanamume, biharakati alwaqia, kutokana na haraka ambazo alwiqaa ilizotokezea muda ule. Baada tu ya kutoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi manii yale yanakushanya kama ambavyo anasema alivyozungumza katika Qur'an al-Karim, alivyosema kwamba alam nakum nutfatan alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, hatukukumbeni katika maji yaliyokuwa dhalili? Faja'alnahu fi qararin makin, tukajalia katika chombo kilikuwa makini kabisa, ila qadarin ma'lum, mpaka kwa muda maalum. Alam nakhluqukum, je, hatukukumbeni nyinyi min ma'in mahin, katika maji yaliyokuwa dhalili? Faja'alnahu, tukayajalia, yani tukayaweka maji yale fi qararin makin, katika chombo makini kabisa, ila qadarin ma'lum, mpaka muda maalum kabisa. Kwa hiyo walifanya haya yote ni Allah Subhanahu wa ta'ala kayatoa maji yale ili kumtengeneza mwanadamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.